Kupiga pasi huku kwa Shomari Kapombe katika deep freezer. Shomari akapiga moja ndani huku nafasi.
Moja kwa moja kutoka katika dimba la kwa Mkapa katika jiji la Dar es Salaam, mchezo wa Vodacom Premier League raundi ya pili, katika mchezo wa kwanza kati ya Simba Sport Club dhidi ya Ihefu FC. Mchezo umekwisha malizika hapa ambapo Simba ameweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0, goli ambazo zimefungwa na wachezaji watatu. Goli la kwanza liweza kufungwa na Mohamed Hussein Tshabalala mapema kabisa, na hatimaye Meddie Kagere akaja akaongeza goli mbili mpaka nafika dakika ya 45 Simba wanaongoza goli 3 dhidi ya Ihefu FC. Baada ya kipindi cha pili Simba waliweza kufanya mabadiliko katika dakika ya 60 na Meddie Kagere akaweza kutoka na akaingia Chris Mugalu na hatimaye akaweza kuiandikia Simba Sport Club goli la 4. Mpaka dakika 90 Simba goli 4, Ihefu FC 0. Ihefu wanazidi kusimama katika nafasi ya pili kutoka mwisho kabisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani wanakuwa na idadi ya magoli ya kufungwa iliyo mengi huku wakiwa wamesalia na jumla ya pointi zao 13. Na hivi ndivyo namna magoli ya Simba Sport Club yalivyoweza kufungwa katika mchezo huu kati ya Simba Sport dhidi ya Ihefu FC.
Clatous Chota Chama ameweka pasi nzuri sana kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. MK14! Mateso yenyewe na walinda mlango imerejea tena kwa MK14. Wametota tote vijana wa Ihefu Sports Club. Amechoka dhaifu hali Deogratias Munishi Dida. Angalia pasi ya Luis Jose Miquissone. Angalia shuti la MK14. Hili si goli tu, ni dawa ya roho mbaya na UTI sugu. MK14 on score sheet once again. Ulitaka kufanya nini?